Sako Chama amehakikisha pasi yake lazima ifike kwa Mzamiru, afu anaitaka tena yani. Ameweka tena kwenye njia kule, Shomari Kapombe anatumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Simba, anatangulia John Raphael Bocco. Papa John Raphael Bocco, dakika 15 zimemtosha tu kuona nyavu zile za KMC. Simba alikuwa na winda winda pale, akivizia vizia mawindo, akiwanyanyua mashabiki wa Simba walioko Kirumba na walioko majumbani. Goli lake la sita la msimu, anaendelea kujongea jongea.
Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Clatous Chama kwenda kwa Shomari Kapombe ambaye amepiga cross pass, ama unaweza ukasema ni kama alimuona John Bocco kwenye nafasi na kumwekea mpira. John Bocco amewasoma walinzi wa KMC wakiwa hawajakaa kwenye shepu nzuri na kwenda kucheza.
Faraji Kabali, kama nimemtamka sawa sawa. Cheza maridadi ile Kenny Ali ndani ya boksi, ingiza tu nje, Sadala Lipangile anaambia tulieni, tulieni, hii isishangiliwe hii, ngoja kwanza nicheze. 1-0, sasa ni 1-1, haitamkwi tena 1-0. Naambia soma jina hilo, kumbuka hilo jina na jezi nambari 27, Sadala Mohamed Lipangile. Akiwekwa beki apiti mtu, akiwa mshambuliaji lazima afunge. Imekuwaje? Anaambia ndio imeshakuwa tena.
Naam, ilikuwa ni shambulizi zuri, utulivu mkubwa wa wachezaji wa KMC kwenye kujenga shambulizi, akifanya Kenny Mwambungu kazi kubwa kumpita Joshua Onyango, lakini akapiga V pass nzuri. Unampongeza Sadala Lipangile kwa utulivu mkubwa aliokuwa nao ndani ya box.